Naam, asante sana. Tunaendelea na mazungumzo yetu hapa studioni. Mipangilio ya miji ndio mada yetu ya leo kwenye Mwenge wa Kaunti. Waziri Gatuna, katika mpangilio wa ujenzi kuna mpangilio ambao pengine mnaufikiria mara kadhaa. Kuna ule mpangilio ambao mnausimamia wenyewe kama serikali za kaunti kwa shughuli za kaunti. Kuna mpangilio ambao ni lazima wa watu binafsi ambao utahusisha watu binafsi na pengine wawekezaji wengine. Tupe mpangilio hivi sasa, mtu akitaka sehemu pengine kupata ardhi, hata iwe ni ardhi ya umma inamilikiwa na serikali ya kaunti, lakini aichukue kwa muda ambao kwa kimombo wanasema kulease ama kitu kama hicho, utaratibu ni upi? Na je, kuna mwingiliano baada ya nyinyi kutoa idhini kwamba serikali kuu itakuwa pia na msimamo wake kuhusiana na ile ardhi ama itakuwa namna gani?
Ningesema katika kaunti ya Murang'a, na nitasema hii inakuwa ni inafanyika tofauti tofauti ya kila kaunti, kwa sababu kuna zile sheria ambazo zingine zinatengenezwa katika kaunti kujaribu kutimiza mahitaji ya kaunti yenyewe. Kwa hivyo katika Murang'a, mambo kuhusu leasing, kuna sheria ambayo imewekwa tayari ambayo inaitwa County Land Allocation and Leasing Management Act, ambayo inasaidia kuwa na mpangilio, na ile objective kubwa ambayo iko behind hii sheria ni kuhakikisha kuwa kuna representation ya kutosha kutoka watu wote ambao wanasimamia county na pia wale ambao wako katika national government na pia wale ambao wanasimamia wananchi. Kwa hivyo inakuwa na representation kutoka executive, inakuwa na representation kutoka watu wa county assembly, inakuwa na representation kutoka institutions ambazo zinahusika na maneno ya mashamba na National Land Commission. Kwa hivyo kukiwa na ombi lolote ambalo mtu ako nalo, inaenda kwa hiyo komiti ambayo iko na hiyo representation yote, wanasikiza ombi lako, wanaona kama inaweza kustahili kupata. Na pia katika sheria kuna guidelines nzuri ambazo zimewekwa na mashamba yote ambayo ni ya serikali ya kaunti ama ya serikali kuu yamesimamiliwa na shirika moja linaloitwa National Lands Commission. Kwa hivyo mkishafanya ile initial assessment kupitia kwa ofisi ya county, mnaweka ombi katika National Lands Commission kuweza kupatia mwekezaji nafasi ya kufanya biashara yake
Kuwekeza. Na hiyo ni hata kama ni, hiyo ni kwenye ardhi ya serikali ya kaunti.
katika ardhi ya serikali ya county. Na kutoka hapo, kawaida wakati kuna arrangements kama hizo za leasing, kunakuwa na zile conditions ambazo zinawekwa, sababu mara mingi tunakupatia nafasi ya kuweza kuwekeza ili uweze kutumia ardhi iweze kuwa na manufaa kwa watu wengi zaidi. Kwa hivyo tutafuatilia tu kidogo baadaye na zile conditions ambazo zitakuwa.
Shukrani sana kwa jibu hilo, maanake nimeuliza swali hilo tukitumia mfano wa kaunti ya Nakuru. Kuna shamba ambayo imekuwa na hospitali, nafikiri ni jambo ambalo mmelishuhudia, War Memorial Hospital. Imekuwa na mvutano kwa sababu kwa sehemu moja serikali ya kaunti inasema kwamba ule muda au makataa ya wa wale wawekezaji kuwa pale unafaa kuwa umeisha. Wawekezaji wanasema bado muda wetu tuliongezewa, tuna muda zaidi wa kufanya shughuli kama hii. Wakati wa utata kama huu, jambo zuri la kufikiria ama kuangazia ni lipi ili kuweza kuwa na suluhu ya kudumu?
Kawaida kuna maneno mengi ya ardhi bado yakiko katika serikali kuu, na maneno ambayo yako hapo ni land registration ambayo anakupatia ile title ama lease. Kuna wale wanafanya surveying, kwa sababu kila wakati ambapo mnataka kupatiana shamba kwa upya lazima ifanyiwe mipango na muhakikishe kuwa mipaka yake iko salama kabisa, sababu tutakuwa tukikupatia cheti tukionyesha ni wapi hasa shamba lilo ambalo lipo. Na pia kuna National Lands Commission ambao wanafanya the administrative work ambayo ni kufuatilia mipango yote imefanywa vile inawezekana. Kwa hivyo ukiniuliza kwa mafikira yangu ni mnahitaji kuwa na kikao pamoja na wale bodies ambao wanafanya hii regulations na kuweza kufuatilia, kwa sababu wakati wote ambapo lease inakuja kuwa na kikomo, the National Lands Commission inakuwa na responsibility ya kuambia mwekezaji ambaye alikuwa amepatiwa lease kuwa lease yako iko karibu kuisha, na anapatiwa muda wa miaka 5 akiambiwa, na anapatiwa ile inaitagwa preemptive right, yaani anakuwa mtu wa kwanza Kama anataka kuendeleza.
Wa kwanza ikiwa anataka kuendeleza. Basi nieleze, kuna mwongozo wote ama sheria yoyote katika kaunti au serikali kuu ambayo inatoa mwongozo wa jinsi uwekezaji huo unaweza kufanywa na mwekezaji wa kibinafsi kwa mali ama ardhi inayomilikiwa na kaunti? Muda gani kwa kawaida Ama huwa inategemea kaunti na inategemea pia mwongozo wa serikali kuu?
Nadhani lease nyingi ambazo zimekuwa kwa wakati huu zilifanywa kabla ya serikali za kaunti kuwa hapo, na nyingi zilikuwa miaka 99 na zingine zilikuwa kama ile wanaita freehold, ilikuwa wanasema 999 years. Kwa hivyo wakati wote ambapo sasa kunakuwa na hii expiry ya leases, kunakuwa ni kusikilizana upya, hakuna ile set guidelines kulingana na lile jambo ambalo unataka kufanya katika inakuwa tofauti, mnaagana upya na mnakubaliana.
Kwa hivyo maagano yanakuwa tofauti na ilivyokuwa hapo awali. Asante sana waziri. Mhandisi, kwa nini huwa tunajenga kwanza halafu tunapanga baadaye? Ni desturi ambayo imekuwepo katika taifa hili kwa muda mrefu.
Kwa kweli hilo ni swala nyeti, kwa sababu tunajua vizuri tunafaa tuwe na mpangilio alafu ujenzi ukuje. Lakini tunajua kuna mambo ya ufisadi, tunajua kuna mashirika tofauti yanahusika katika kufanya hizi approval, kupeana hizi stakabadhi za ujenzi. Na mara nyingine zingine haziingiliani, hazisikilizani, na ulikuwa umesema mkono wa kushoto haujui mkono wa kulia unafanya nini. Ile tunafaa kuzingatia kama taifa ni kwamba hii ni swala linakuja kutu affect, inakuja kutupea sura mbaya, na tumeona miji inachipuka bila mpangilio. Na tukishajua hivyo tunashughulikia na tunakuwa na kumakinika ku make sure hatujengi kwanza ndio tukuje tubomoe. Tunakuwa na mpangilio na tunazingatia. Na hii inafaa itoke kutoka kwa serikali, counties, serikali kuu, lakini pia sisi wawekezaji, kwa sababu kwa nini niwekeze alafu baadaye nyumba yangu ibomolewe?
Kuja kubomolewa. Naam.
Tukue umakini, na ni muhimu pia tuhusishe wataalamu, kuwa na architect, kuwa na wahandisi, involve them, wakue kutoka mwanzo mpaka mwisho. Ndio tuache hata hii tunaona nyumba zinaanguka. Unaenda unajenga nyumba yako kwa haraka, few weeks down the line inaanguka, watu wanakufa kwa sababu hatujakuwa na ile tabia ya kuzingatia mawaidha ya wataalamu. Na hii ni swala muhimu sisi zote tuzingatie. Na kuna wataalamu wa upangaji wa miji, planners, wanafaa pia wao washikilie kazi yao na kumakinika, na pia serikali iweze kuwa ina enforce, kwa sababu tunajua kuna sheria. Physical Planning and Land Use Act iko, kuna sheria, kuna regulations, na inabidi counties, inabidi national government ifanye ile inaitwa enforcement.
Naam. Asante sana mhandisi. Bwana Kaka, wacha niulize swali la kizushi. Maanake kuna mashirika ya kimataifa ambayo mara kwa mara yamekuwa yakitoa taarifa na utafiti kuhusiana na Kenya au Nairobi kuwa mji mzuri ama jiji zuri la kufanyia biashara. Nafikiri ni tafiti ambazo mmeweza kuziona.
Ni kweli.
Mara nyingine unasikia kwamba sehemu ya Nairobi ndio salama zaidi au jiji la Nairobi limekuwa zaidi kwa mapato. Kitu nataka niulize, huwa wamezingatia hizi changamoto ambazo tunazizungumzia? Maanake katika taswira ya jiji kuwa zuri la kufanyia biashara, sio tu kwamba kuna ile shughuli ya kubadilishana fedha ama masuala ya kiuchumi. Lazima pia uangalie hali ya maisha ya watu, mpangilio wa jiji, barabara, usalama, maji na kadhalika. Sasa ndio nataka niulize swali la kizushi. Huwa saa nyingine huu utafiti umetoa taswira halisi ama namna gani?
Mimi niseme kwa ukweli, juu nimetembea kwa hizi nchi ambazo ziko our neighbors. Nimefanya kazi South Sudan, nimefanya kazi Uganda, niko na project Tanzania. Ile kitu ambayo it differentiates Kenyans na neighbor, wana Kenya ni watu wenye ambao wanafanya kazi kwa nguvu sana.
Na mataifa majirani.
Wanaamka asubuhi kama kuna mvua. Hiyo ndio inafanyanga hiyo utafuti kuwe ukweli. Ni mahali pazuri pa kufanya biashara. Sisi wenyewe tumekuwa na hiyo shida kama Wakenya Na hiyo ndio shida. Umeona hizi nyumba zote zimejengwa ambao watu hawafuati sheria. Shida kwangu na nikionelea ni kama ile mipangilio iko ni kama mtu ako na nguvu mingi, lakini umemweka kwa kisanduku, anataka kutoka. So ndio naona watu wako na pesa, anataka kuwekeza. Niko na pesa, nataka kujenga nyumba, lakini shida ni hakujakuwa na mikakati kwa serikali zetu kuwezesha. Ni mikakati nini? Hizo miundo msingi, tengeneza barabara, weka stima, weka maji. For example, umeona hizi barabara zimejengwa juzi, the bypasses, sehemu za Ruiru, hii Mombasa Road, umeona vile kumefunguka. Watu wakipatiwa barabara wenyewe wanajipeleka, wenyewe wanaenda wanajenga hoteli, anajenga shule, anajenga manyumba.
Wanajipeleka. Naam.
Kwa hivyo shida, Wakenya si watu wabaya, si wa sheria, si watu wa kuvunja sheria, ni vile inakuanga infrastructure na zile vitu zimezunguka mijengo iko ndio haijakuwa, na ndio tunafaa sisi tumesema kama consultants tutasaidia serikali, tuwasaidie kuweka mikakati nafuu ya kusaidia Wakenya wawekeleze, wajenge. Asante.
Kwa bahati mbaya, mhandisi, utakuta kwamba mpangilio unaharibika zaidi katika sehemu za mitaani. Iwe ni Nairobi, iwe ni miji mingine, Mombasa na kadhalika. Cha kushangaza ni kwamba kuna desturi ya Wakenya ambao kwanza watapuuza kwanza hali ya mjengo. Tumeweza kuona mijengo ambayo pengine iko katika hatari ya kubomoka. Na utakuta kwamba kuna watu waliingia kwenye zile nyumba wamezipata zikiwa na nyufa, lakini wameingia baadaye ndio wanapiga kamsa. Kuna sehemu ambazo utakuta kabisa nyumba hakuna barabara za kupitia, na kama zipo ni mashimo, lakini utakuta kuna Mkenya ambaye ana tamaa ama anataka nyumba kukodisha na atakwenda sehemu ile. Siku ile patakuwa na mafuriko katika sehemu ile, ndio utamsikia anapiga kelele. Zungumzia hiyo desturi, kwa sababu pia kuna nyumba ambazo utakuta hazina maji mara kwa mara. Lakini utakuta mkazi kwa sababu moja au nyingine anaingia katika nyumba zile. Huhisi kwamba tungekuwa na desturi kwanza ya kusema kwamba tuwe na masharti yetu kibinafsi kwamba lazima kuwe na hiki na hiki na hiki ndio niweze kukodi nyumba. Hiyo ingepelekea wasanifu ujenzi, ingepelekea wajenzi, ingepelekea serikali za kaunti kuwa katika mstari wa mbele kuhakikisha kwamba lazima nyumba sehemu ziwe nadhifu ndio wananchi waweze kukaa.
Hiyo ni swala muhimu, na kwa kweli tumefanya kama wataalamu, tumefanya juhudi kuelimisha raia, kuelimisha public waelewe kwamba wako na zile zinaitwa minimum expectations, ile mahitaji muhimu zaidi ndio nyumba ikue, iweze kuwa iko safe, na tutaendelea kufanya hivyo, lakini pia wananchi wenyewe wanafaa wajue wako na pia zile haki. Ukiwa unataka kukodisha nyumba, unafaa kuuliza mwenye na kukodisha, hii nyumba iko na certificate of occupation, kibali cha kuonyesha ilijengwa vizuri, iko na certificate zote ama stakabadhi zote hiyo.
Stakabadhi. Naam.
So the public wanafaa pia wajue wako na haki zao ya kuitisha, wako na haki ya kuwekwa mahali kuna sewage, maji taka imeshughulikiwa, barabara, hata moto ukitokea unaweza pata zima moto inakuja inafika, maji, stima, na ikue hiyo place ni safe. That is very important. Ni muhimu zaidi kwa sababu sisi wananchi tunafaa kuwa tunajua hiyo ni haki yetu na sheria inatulinda, na kama uitishi, uulizi mwenye na kukodisha hii nyumba na unaingia bila kufikiria, pia wewe unahatarisha maisha yako. Niseme hivi, sisi wahandisi tumeshughulikia hii swala la kuinspect, kuangalia nyumba kadhaa Nairobi, Mombasa, wapi, na tumejua zingine ziko kwa hatari hata kuanguka, na tumetoa onyo kupitia National Building Inspectorate. Tumesema zile zinafaa watu waondoke immediately, tumesema zile zinafaa zinaweza kukarabatiwa ziko, na tumesema. Na utakuta wakati mwingine wananchi wenyewe hawazingatii. Kwa hivyo tunasema ya kwamba tutaendelea kuelimisha wananchi, lakini wananchi wao wenyewe wanafaa kuwa waangalifu vizuri na waulize zile maswali zinahusiana na usalama wao wenyewe, kwa sababu Ni muhimu, hufai kuweka familia yako mahali nyumba itaanguka, hufai kuweka familia yako mahali maji ni once in a week, inakuja mara moja kwa wiki mbili, utakaje hapo? Kwa hivyo wananchi pia wao wanafaa wajue wako na zile haki za kibinadamu, wanafaa wahakikishiwe na wenye wanakodishia nyumba, na hili tutaendelea kufanya kuwaelimisha. Mimi ni secretary ama secretary wa Institution of Engineers of Kenya, na tunaendelea kuengage, kuelimisha public ndio waweze kujua hizi haki zao. Asante.
Waziri Gatuna, tuzungumzie changamoto nyingine inayojitokeza katika masuala ya mpangilio wa miji, kwa sababu utakuta kama anavyozungumzia Bwana Kang'au, katika uwekezaji wa kibinafsi saa nyingine inakuwa rahisi kwa sababu wawekezaji wa kibinafsi wana fedha na kadhalika. Serikali za kaunti, na nitumie Murang'a kwa mfano, kuna sehemu ambazo mmezitenga kwa ajili ya ujenzi wa soko na ukakuta kwamba kweli masoko yamejengwa, ama ukakuta kwamba taasisi fulani imejengwa kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa wanafunzi, lakini kwa bahati mbaya hakukuwa na mpangilio wa kufikiria umbali wa ile sehemu iliyoko kwa watu kuweza kufika kwa urahisi au itamhudumia nani. Na ni swala ambalo limejirudia lenyewe katika kaunti nyingi. Utakuta katika fikra zao maafisa katika kaunti wamefungua hata masoko ambayo yamekaa pengine miaka miwili mitatu, hata wachuuzi hawajaweza kuingia. Hiyo ni changamoto ambayo unahisi kwamba serikali za kaunti zimejiingiza pasi na kuwa na mpangilio mzuri.
Asante sana Bwana Nimrod. Katika niongelee Murang'a County kwa wakati huu, chini ya uongozi wa gavana wetu Kang'ata, nadhani uongozi unakuwa na a lot of bearing vile vitu vitaweza kufanyika. Kwa hivyo mkipata kiongozi ambaye anakuwa na haja ya kuweza kufikia watu wote, mnaweza kuwa na pata feedback wakati mzuri, na pia mnaweza kupeleka zile developments mahali mnahitajika. Kwa kawaida katika counties kuna changamoto kidogo. Changamoto moja ni zile hela ambazo mko nazo kuweza kukamilisha mipango yote ya serikali. Kwa hivyo unapata katika sekta tofauti kunakuwa na ule mvuto wa ni gani itakuwa na hela ngapi kuweza kutimizwa. Kwa hivyo katika Murang'a County kama saa hizi kujaribu kukuwa na uhakika kuwa wananchi wengi zaidi watafaidika na miradi ya serikali.
Mradi fulani.
Kuna ile miradi ambayo inawekwa, inapewa kipaumbele na pia inakuwa na a lot of consultation nyingi sana na wale county assembly members, sababu hao ndio wawakilishi wa watu katika wananchi katika Murang'a County. Kwa hivyo ukiangalia kama mipango yote ambayo tunaweza kuifanya kwa saizi, ile katika health ambayo ni a devolved function, kumekuwa na mikakati mingi sana. Unaona wakati ugatuzi ulianza, kuna zile projects nyingi ambazo zilianza na CDF na hazikuweza kukamilika. Ukiangalia katika mwaka mmoja na nusu ambao serikali imekuwa katika upande huo, imeweza kubadilisha kufanya karibu hospitali 10 kubwa kuzikamilisha na kuweza kufanya na kuwa na services. Na ifanywe hivyo peke yake kwa sababu kuna pia kuweza kuongeza wale wafanyikazi, kuweza kupeana hizo services kule. Na kwa hivyo ukifanya hivyo unafanya wale watu ambao wanakuja katika miji kutafuta hizo services, kama ni hospitali kuja katika level 5 hospitals, zile services wanaweza kuzipata mahali wako. Kwa hivyo inasaidia kidogo kupunguza ile movement ambayo iko. Alafu pia kunakuwa na mpango mwingine wa kuwa na more prevention. Kwa hivyo kuna wale tunaita community health promoters ambao wanakuwa wanafanya shughuli zao kushughulikia wagonjwa wakiwa mahali wapo, na wanafanya kazi mingi ya kujaribu kuzuia badala ya kukuja kutibu baadaye. Mipango ingine ambayo iko karibu na hapo pia ni maneno ya education ambayo ile ambayo iko katika county ni ile ya chekechea na vocational training centers. Katika mipango ya chekechea tumefanya karibu chekechea 125 kwa mwaka uliopita. Mwaka huu tumepanga karibu ingine 250. Na hii inafanya kuwa wale wanafunzi wote ambao wako, projects hizi zinafanywa kila wodi. Kuna wodi 35. Kila wodi inaweza kufanya mipango yake.
Wale wanafunzi hawaendi mbali na mipango yao. Kwa hivyo inafanya inakuwa karibu na wanaweza kushughulikiwa, na pia wakienda, tunaenda mbali zaidi, tunashughulikia kuwa wakienda kunakuwa kuna chakula ambacho wanaweza kupata.
Inakuwa karibu kwa.
Katika Murang'a County kwa saizi wanapatiwa uji na tunaendelea tukifanya shughuli kama hizo. Lakini kufanya hii mipango yote lazima muwe na hela kuweza kuishughulikia. Kwa hivyo ile mipango ya kwanza ambayo ilifanywa ni kujaribu tutawapata wapi hizi hela ambazo kwa sababu zile hela zinatoka kutoka katika national government hazitoshi. Lazima mfanye ile inaitwa own source revenue. Kwa hivyo mipango ya kwanza ambayo iliwekwa katika mikakati ya kufanya hela zisipotee ni automation na digitization. Bila kufanya vitu vingi sana, mnapata mnaongeza hela bila kuongeza kodi kwa sababu mmeshafanya tu digitization.
Nitakuja kwako baadaye uniambie kama moja kwa moja mpangilio mzuri huo una manufaa katika kaunti, hasa inapokuja kwa masuala ya mapato. Kwa kifupi tu Bwana Kang'au, kabla ya kwenda mapumzikoni, kuna hili tatizo la wasimamizi wa serikali walioko katika nyadhifa ambazo mhandisi amezizungumzia, ambazo zinastahili kufanya ukaguzi, zinastahili ambazo zinashughulikia masuala ya idhini na pia upekuzi. Kwa mfano, wawekezaji wanapokuwa wengi sehemu fulani wanapojenga, mara kwa mara inahitajika kwamba kuna watu kutoka afisi ya ujenzi ya jiji au kaunti au hata serikali ambao wanastahili kufanya ukaguzi. Nyumba zinajengwa, hii nyumba iliidhinishwa ghorofa ngapi, sehemu yake ya kupitisha maji taka na kadhalika. Unahisi kwamba maafisa kama wale wanatosha ama kuna upungufu mkubwa kiasi kwamba tunakuta kwamba jengo lishafikia kiwango cha kukamilika ndiposa anaambiwa kwamba halikustahili kuwa pale katika nafasi ya kwanza?
Asante Nimrod. Kwa ukweli hata kwa sekta ya kibinafsi hao wataalamu hawajatosha. Ukienda sasa kwa serikali kuu pia hawajatosha. Ni miaka mingi sana kulikuwa na freeze ya recruitment kwa national government, miaka mingi sana. Ni miaka ya maybe 2-3 imepita ndio wameanza ku recruit architects, engineers, na wanachukua muda kufikia kuwa wengi ili kwamba watakuwa kila mahali kwa hii nchi. Sasa kwa pili, serikali za county ziko na changamoto kubwa zaidi, kwa sababu unaona hao wataalamu wako kwa sekta ya kibinafsi, wale wengine wa pili wako kwa sekta serikali kuu.
Kwa serikali kuu
Sasa ukipata wale ambao wamefika kwa serikali za county ni kidogo sana. Ndio sisi tumesema kama wasanifu ujenzi, sisi watu wa private sector tunataka kwenda kwa serikali za county, tukae nao tuone vile tunaweza wasaidia kwa nyadhifa zetu kuhakikisha kama hizo mijengo ambayo inafanyika inafanyika vizuri. Kwa sababu hii yote mijengo na hizi zote zinafanywa ni zetu, ni za watu wetu, ndio wanakaa, watoto wetu, mabibi zetu. Kwa hivyo hatuwezi sema hii shida ni ya serikali ya county ndio wanashindwa kuangalia, ama hii ni ya serikali kuu ndio inashindwa. Hiyo shida ni yetu sote. Kama mimi nimesomea kaunti ya Nyeri, nimelelewa kaunti ya Nyeri, inafaa tumeongea na tukasema hata sisi turudi kwa zile kaunti tumetoka, tuwasaidie kwa hii inaitwa capacity building, because si vizuri mwekezaji ambaye ameweka hela yake, nyumba inaanguka, inaleta madhara kwa watu, na hiyo hasara yote na pia maisha ya wanadamu, tunafaa tuangalie sisi sote tuwasaidie.
ambazo mmetokea.
Ndio tumesema sisi kwa shirika ambayo sasa mimi tuko kwa hiyo uongozi inaitwa The Architects Alliance. Tayari tunaongea na kaunti ya Kisumu, tutaenda tuongea nao. Naona tuko na waziri hapa, tutakuja kaunti ya Murang'a ndio tuone vile tunaweza saidiana. Na mimi pia nitaenda kwa kaunti yangu ya Nyeri tuwasaidie.
Asante.
Asante sana.
Mhandisi, sheria zipo, nitakuja unijibu swala hilo. Sheria zipo za kutoa mwongozo. Pia zipo sheria za kuadhibu baadhi ya maafisa ambao wamehusika kwanza katika utoaji leseni wa ujenzi kiholela, katika utoaji wa leseni kwa shamba ambalo pengine linamilikiwa na watu wawili watatu na masuala mengineyo, hata kwa wajenzi ambao wamehusika moja kwa moja. Tumeshuhudia mara nyingi jengo likiporomoka, barabara ikijengwa vibaya, wale waliohusika Tunaona kwamba adhabu haiwafikii, na ndiposa tumejikuta katika hali hii ambayo watu hawajali tena, kwa sababu unaweza kuvunja sheria na ukaweza kuepuka. Nitakuja unijibu swala hilo na shirika lenu linafikiriaje kuhusiana na masuala hayo. Mtazamaji, tunakwenda mapumzikoni tena kidogo, usiondoke hapo ulipo, mazungumzo bado ni tele.